Nitawaita meza kuu muda si mrefu, mjiandae, lakini kwa sasa naomba top 3 kwenye stage upande wa kushoto kwa Diamond tafadhali. Ehe, naomba bahasha ya mshindi wa tatu. Naomba bahasha. Wewe unamtaja mshindi wa tatu. Na mshindi wa tatu kwenye Bongo Star Search Season 15 Beyond Borders ni
Martha Maya from Uganda.
Thank you. Martha, asante sana, hongera sana.
Martha Maya from Uganda.
Niwakumbushe washiriki wote hao wanapata kilo 20 kutoka Bwana Sukari, lakini pia wanapata kujienjoy kwenye boat cruise ya Trans Africa Shipping Company. Mshindi wa tatu atapata milioni 1, ndio Martha May. Wa pili atapata milioni 3, na mshindi wa BSS msimu wa 15 atapata milioni 20 na kwenda all expenses paid trip to South Africa courtesy of Trans Africa Shipping Company. Bila kusahau hawa wote watatu wanapata kurekodi ngoma zao kupitia studio za Empire bure. Yeah. Sasa Martha, asante.
Congratulations, Martha.
Congratulations. Ehe, tumebaki na washindi nguo kuchanika. Naomba meza kuu kwenye stage tafadhali. Naiomba meza kuu kwenye stage. Naomba bahasha za mshindi wa kwanza na wa pili tafadhali. Bahasha za mshindi wa kwanza na wa pili. Ehe, na mshindi wa kwanza. Sasa hii ya mshindi wa pili sidhani kama tutaitumia. Nampa Diamond kwa ajili mgeni rasmi. Please do us the honors. Ututajie mshindi wa Bongo Star Search msimu wa 15. Tafadhali zingatia unapotoa karatasi isionekane. Madam Rita, naomba umpe microphone. Wanachungulia hapo. Na mshindi wa Bongo Star Search msimu wa 15.
Kazi ngumu sana. Sasa nishikaje Mungu wangu?
Kama hapo, sorry, naomba judges kwenye stage tafadhali. Judges kwenye stage kabla hatujata kwenye stage. Estukizi, naomba ukae hapo hapo. Haina noma. Haya. Bismillah.
Wai mbona mdunda? Kuna mshindi.
Chungulia alafu utaje. Na mshindi wa Bongo Star Search msimu wa 15
Ni
East Africa.
Sababu tumekuwa na vipaji vingi sana. Kuna kitu ambacho nilikuwa naambia wenzangu sana ni kama sio kama mtu atakuwa mshindi that means anajua kuliko wengine. Kuna muda tu Mungu anamchagua mtu anasema this season ni ya kwako. Na namshukuru Mungu sana kwa hiyo. Pia namshukuru Mungu sana kwa majudges kwa kazi nzuri ambayo walikuwa wanafanya from the beginning. Salama, she was a tough person. Nilikuwa namuona kwa TV, tough person, but I don't know why she loves me. But namshukuru Mungu sana for all the judges, Mama Rita, for this opportunity. This was a dream to me, and then it is my first time kuingia kwa Bongo Star Search and winning is such a beautiful thing. Namshukuru Mungu sana. Na sifa ziende kwa mwalimu wetu Peter Msechu kwa kazi nzuri ambayo amefanya. And lastly, I want to thank all my fans. I love you. Thank you so much. And all the people that are watching from home, Congo, nawapenda sana. And this amazing woman, siwezi kumshukuru, she's my prayer partner.
Asante sana.
Tunaomba sana pamoja. So, nashukuru Mungu kwa kunipa mama ambaye anamjua Mungu sana. Eti baby kweli usiponiona pumzi na banana. Eti baby kweli, I love you before. Thank you so much. I love you all.
Thank you. Naomba mpatie microphone Diamond, please. Yes, nina swali la kumuuliza Diamond. Je, wale wawili ambao umewaona una interest ya kuwasign Wasafi ni top 2 ya Bongo Star Search?
Kiukweli kusema kwa Mwenyezi Mungu, wale wawili ambao nimeona nilikuwa natamani kuwasaini ndio hao wawili.